Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, karibu katika seminari hii ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea Seminari. Tukumbuke kwamba miezi kadhaa, yaani Januari mwaka huu, seminari hii ilipata maafa ya kuunguliwa na nyumba ya mapadi. Nyumba hii ya mapadi ambayo inaonekana nyuma yangu ilikuwa imeungua kabisa na iliunguzwa na ajali ya moto. Hivi leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba seminari hii imejengwa upya na imekamilika. Kutokana na maelezo ya mkandarasi, seminari hii imekamilika kwa 99%. Na leo hii mkandarasi yuko hapa rasmi kwa ajili ya kukabidhi uongozi wa seminari hii kuu ya Segerea jengo hili. Kwa maana kwamba jengo hili liko tayari kabisa kwa ajili ya kutumika. Na hivi ndivyo unavyoona ambapo wakandarasi pamoja na mapadi ambao ni walimu na wanalea wa seminari wetu wanazunguka katika baadhi ya maeneo ili kuhakikisha kwamba mambo yote yapo sawa na basi nyumba inakaa katika umaridadi wake. Hivi ndivyo unavyoona wanavyozunguka katika vyumba hivi, na kikubwa tu ambacho tunataka kuambia ni kwamba uongozi wa seminari hii unapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unamshukuru Mwenyezi Mungu na pia unawashukuru nyie waamini na watu wote wenye mapenzi mema ambao wamechangia katika kufanikisha hili ambalo linaonekana mbele yetu. Ni kitu ambacho kinatia moyo, ni kitu ambacho kinaleta hamasa kwa walimu hawa na kwa seminari kwa ujumla na pia kwa maaskofu wetu, ambapo waamini mmejitolea na mmechangia seminari hii. Kwa wale wote ambao wenye mapenzi mema ambao wamechangia seminari hii, basi wanaombwa pia waendelee kuchangia kwa sababu bado mkandarasi hajamaliziwa fedha zake na kuna kiasi ambacho bado kimebakia. Hili ndilo kubwa ambalo tunapaswa kulifahamu sisi waamini na watu wenye mapenzi mema, tuwasaidie. Basi tutamkaribisha rekta wa seminari hii ambaye ataeleza machache juu ya ujenzi huu na pia anapenda kuwashukuru.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padre Tobias Ndabatinya, rekta wa Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mahali hapa kama unavyopaona. Ishara hii ya ufunguo nilioshika ni ishara muhimu sana kwa siku ya leo kwamba hatimaye tumekabidhiwa jengo. Kama mnavyokumbuka, jengo hili liliungua tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019. Napenda kuchukua nafasi hii katika tukio hili la kukabidhiwa jengo kuwashukuru watu wote kwa namna ya pekee, maaskofu wote waliohamasisha michango majimboni mwao ili kufanikisha ujenzi huu. Kwa namna ya pekee kabisa, shukrani zangu na za pekee ziwaendee Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao wamefanya majitoleo makubwa sana katika kufanikisha ujenzi wa jengo hili. Lakini wote waamini waliotusindikiza kwa michango ya fedha, sala na michango mbalimbali ya kujikimu mapadri tuliokuwa tumeathiriwa na janga la moto. Zaidi ya hayo, napenda kuwashukuru wafadhili wetu wa nje, Missio Aachen, Missio Austria, ambao pia wametuchangia katika ujenzi wa jengo hili. Hadi leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumehamia katika jengo hili ambalo tumekabidhiwa rasmi leo. Napenda kuwashukuru mkandarasi Toptech Engineers ambao wamejenga jengo hili kwa ufanisi mkubwa kama mnavyoona. Lakini pia nipende kuwashukuru kampuni Consultants ambao wamefanikisha kusimamia ujenzi wa jengo hili kama mnavyoona umefanyika vizuri kwa kiwango cha juu. Jengo limetumia fedha nyingi ambayo ni michango ya watu mbalimbali. Pamoja na kwamba leo hii tunakabidhiwa jengo hili, bado hatujamaliza kumlipa mkandarasi. Ni matumaini yetu kuwa michango inayoendelea kuchangwa na majimbo mbalimbali itatusaidia hatimaye kukamilisha malipo kwa mkandarasi ambaye amejenga jengo hili pia kwa majitoleo makubwa sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kila mmoja, bila kusahau vyombo vya habari, Radio Maria, Radio Tumaini na Baraza la Maaskofu ambao wamekuwa wakirusha habari hizi na kuzifanya zisambae hadi AMECEA na maeneo mengine yote. Hao walifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha na kufanya watu waelewe tukio lililotukia na wakachangia hadi leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kiasi hiki. Ni matumaini yetu kuwa mshikamano uliojidhihirisha katika tukio hili utazidi kujidhihirisha pia katika matukio mengine ya kikanisa, lakini pia ya kijamii katika maeneo mengine yote. Upendo na ukarimu mliotuonesha basi waonesheni na wengine, nasi tunaahidi kwamba kwa ukarimu mliotutendea mmetufundisha, na sisi tutatenda ukarimu kadiri nafasi itakavyojitokeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana hapa Segerea Seminari.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Daudi Masaka, mimi ni mbunifu wa majengo, kwa lugha ya kimombo anaita architect, na ni project manager pia. Katika mradi huu, baada ya jengo kuungua, kitu cha kwanza tulifanya usanifu, kwa maana ya kwamba tunatembelea kufanya tathmini ya kwamba jengo limeharibika kwa kiasi gani. Kazi ambayo tuliifanya, na baada ya hapo ni kuangalia sasa jinsi ya kuweza kulifanyia ukarabati. Na ukarabati uliofanyika ni kwa kweli ni ukarabati mkubwa, kwa sababu gorofa yote ya juu ilikuwa inatakiwa itengenezwe upya kabisa. Kwa hiyo kitu tulichokifanya baada ya kufanya tathmini, tulijaribu kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vinapaswa kufanyika katika gorofa ya kwanza, ambapo ni karibu kila kitu kilikuwa kipya, kwa maana ya kwamba baadhi ya kuta tu ndo zilizobaki. Lakini ukiangalia paa lote, upande wa ceiling, na ukiangalia milango, madirisha, kila kitu kilipaswa kuwa kipya. Hata kwa upande wa sakafu tulibidi tuweke tiles mpya. Kwa ni kama ile gorofa ya juu ni kama kila kitu kiliwekwa kipya. Sasa kwa mfano kwa upande wa milango na madirisha, ukiangalia ni kwamba baada ya kubadilisha ile floor ya kwanza, ili jengo liweze kuonekana kwamba ni moja, ililazimika kwamba hata hii floor ya chini ambayo ni ground floor iweze kufanyiwa ukarabati wa kina kabisa, ili kuweza kufananisha na gorofa ya kwanza, kwa maana ya kwamba jengo liweze kuonekana kwamba ni moja. Isingewezekana kwamba kufanyia ukarabati kwa gorofa ya kwanza tu ambayo iliungua kwa kiasi kikubwa na ukaacha gorofa ya pili na katika ground floor, kwa maana ya kwamba sakafu ya chini. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba lazima jengo lote tulifikiria kwamba liweze kuonekana kama jengo moja. Kwa hiyo ilileta kwamba huu ukarabati uweze kuwa ni ukarabati mkubwa sana. Na vile vile kuna vitu vipya ambavyo vimeweza kuongezwa katika jengo hili. Kwa mfano, kulikuwa na mambo ya data, hakukuwa na data system kwenye jengo. Lakini pia kuna baadhi ya sehemu ambazo tunaziita sisi ni public space, kwa maana ya kwamba kwenye dining room, kwenye living room, sebuleni kulikuwa hakuna AC. Kwa hiyo tumeweka AC katika ukarabati huu. Vitu vyote hivyo vimeweza kuiboresha jengo. Ikumbuke kwamba jengo lilijengwa kwa kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo tunapoliboresha, kwa maana ya kwamba tujaribu kuangalia liwe katika hali ya usasa. Kwa hiyo ukiangalia katika hali ambayo imefikia kwa sasa hivi, ni jengo ambalo ni kama vile tulianza upya, lakini kiukweli ni kwamba limefanywa ukarabati wa kina. Tunamshukuru Mungu kwamba katika kazi yetu kama wasimamizi, washauri, consultant, tumepata ushirikiano mzuri. Ushirikiano mzuri kwa maana ya kwa client kwanza ambao ndio mwenye jengo, kwa maana ya kwamba kutoa information au habari ambazo zimetusaidia sisi katika kwanza kusanifu jengo lenyewe, lakini pia hata katika utekelezaji wake. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na jumuiya nzima ya seminari ya Segerea, kuanzia baba lecturer pamoja na mapadi wengine, lakini pia hata wanafunzi. Na tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba hata mkandarasi ambaye tumeweza kumpata amekuwa na ushirikiano mzuri. Na hii yote ni kwa sababu ya maombi ya wananchi.
Ya waumini, pamoja na kwamba walikuwa wanachangia katika hali, lakini pia bado waliendelea kuliombea jengo pamoja na mradi mzima. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba leo jengo linapokabidhiwa, sisi kama consultant ni kwa katika asilimia kubwa imeweza kufanikiwa, kwa maana ya kwamba mkandarasi anapojenga, consultant unalizika kwa kiasi kikubwa kwa usimamizi wako kwa kupata ile final product. Kwa hiyo jengo jinsi lilivyotokea leo kwa asilimia kama 95 limekuwa vile jinsi tulivyotaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na kama waumini jinsi walivyoendelea kuchangia na kuliombea, basi tuendelee kumshukuru Mungu na waweze kurudishiwa kile ambacho Mungu mwenyewe anaona kwamba kinafaa kwa majitoleo yao. Lakini sisi kama consultant team tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kulikuwa na inaongozwa na Design World Architects ambao ni kampuni ya architect, lakini pia tulikuwa na NK Cost Consultant ambao ilikuwa ni QS, tulikuwa na H Consultant ambao ilikuwa ni structural engineer. Kwa maana ya kwamba ukiangalia jengo la sasa hivi kulikuwa na ngazi moja tu ambayo ilikuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wa moto, lakini katika ukarabati huu tumeweza kuongeza ngazi zingine mbili kwa upande wa kushoto na upande wa kulia na ya katikati ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo limekuwa salama zaidi, kwa maana ya kwamba watu wanaweza, kama ikitokea ajali kama hiyo, ukimbiaji wa kukimbia hilo tukio linakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia tulikuwa na make plan ambao walikuwa ni services engineer. Kwa hiyo kwa niaba ya consultant team napende kutoa tu shukrani kwa kwanza kwa jumuiya nzima ya Seminari Segerea na vile vile kwa waumini wote hasa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Peter Thomas Msafiri, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Nafanya utume katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea hapa Dar es Salaam, eneo hili tulipo. Kipekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi kubwa iliyofanyika, kazi ya ukarabati wa jengo hili ambalo liliungua tarehe 16 mwezi wa kwanza, na hawa waliochukua kazi hii ya kuanza kukarabati tangu tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka sasa miezi 7. Kazi kubwa mno imefanyika na mabadiliko ni makubwa mno. Niko hapa kushukuru. Tunapomshukuru Mungu kwa niaba ya jumuiya nzima ya Mama Segerea Seminari Kuu, tunawashukuru waamini wote ndani na nje ya nchi hii waliojitoa kwa hali na mali kulifanya jengo hili liwe katika hali na muonekano lililonalo sasa. Mungu awarudishie maradufu kwa ukarimu wenu, na kipekee kabisa wakati ule tuliona kabisa watu wengi waliofika hapa, na hata tuliweza kusema ni kama pamegeuka kuwa kituo cha hija kwa namna moja ama nyingine. Kwa sala zenu, kwa majitoleo yenu, Mungu awarudishie maradufu. Bado tunazidi kuwaomba muendelee kuwa pamoja nasi katika sala zenu na vile vile katika majitoleo yenu. Leo jengo limekabidhiwa kwetu rasmi. Baba Gambera amekabidhiwa funguo, ishara kubwa sana kwamba kazi ambayo wakandarasi hawa walikuwa wanafanya wote kwa ujumla wao wameikamilisha. Sisi tunachowaomba zaidi ya kuwashukuru, msiache kuja tena kufika mahali hapa na kututembelea na kuendelea kujitoa kwa hali na mali katika mapungufu yoyote bila kuambiwa, ambayo nyinyi wenyewe mnaweza mkayagundua. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Kingine ambacho ni muhimu, ninyi ni wazazi ambao watoto wenu wako humu wanawakilisha kanisa lote. Mzidi kuombea miito ya upadre na mzidi pia kuwatoa vijana wenu wafanye kazi ya kumtumikia Mungu, kumwiga Kristo katika yote. Kwa hiyo tunawatakia yote yaliyo mema, na tunapowashukuru tunazidi kuwaomba tena mtuombee. Sisi nasi tunawaombea, tupo pamoja nanyi, na siku zote za maisha yenu Muendelee kubarikiwa kutokana na kile ambacho mmetoa kwa upendo mkubwa. Safari ya kuelekea mbinguni inaendelea. Tunawatakia yote yaliyo mema. Mungu awabariki tena na tena, awazidishie mara zote na awaongezee pia pale mlipopatoa, msipungukiwe hata mara moja. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tukushukuru mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki maalum kabisa kwa ajili ya Segerea Seminari. Usisahau kabisa kuendelea kuichangia Segerea Seminari, na namba zake au akaunti namba ya benki tutaiweka katika skrini yetu ili uweze kuendelea kuichangia kwa ajili ya kumsaidia rekta wetu na uongozi mzima wa seminari kumaliza fedha za mkandarasi ambazo bado hazijakamilika. Mimi ni Sara Pelaji kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.